Unajua tafsiri ni hivi, hebu fikiria. Huu ulikuwa mwili uliokufa. Mwili ulio Kwa hivi maana yake ni kwamba kwanza Yesu alirudisha uzima kwenye mwili, halafu akauondoa ule ugonjwa na kisha akamweka huru.
kufa.
Narudisha uzima ulioibiwa na wachawi.
Yes.
Akili iliyotekwa, maarifa yaliyotekwa, waliofanywa misukule, sema njoo!
Yes.
Njoo! Njoo! Inawezekana mambo yamekufa katika maisha yako, lakini sikia, shetani ana mbinu nyingi. Kipo kitu kilichokufa katika maisha yako, leo Bwana anakiuisha, Binti mmoja aliota ndoto, anaota ndoto nyoka inamkimbiza, joka linamkimbiza.
kinarudishwa.
Kimbia Neema hapa, joka linamkimbiza, anakimbizwa na joka. Sasa kimbia, afu utakuwa unageuka nyuma kidogo kidogo, afu unageuka nyuma. Mbona unakimbia kidogo kidogo na unageuka nyuma? Kimbia kidogo kidogo. Haujageuka nyuma Neema.
Yes.
Unafanya hivi, sio? Unakimbia namna hii, afu unaangalia kama nyoka anakufuata. Unakimbia namna hii, yuko kwenye ndoto. Haleluya.
Yes.
Yuko kwenye ndoto. Amina.
Amina.
Haya, kimbia kidogo kidogo. Nyoka anataka kumpiga. Nyoka anataka kupiga kwenye ndoto. Sema kwa jina la Yesu. Simama hapo sasa. Yule nyoka kwenye ndoto akamng'ata mguu. Alipomng'ata mguu akashtuka. Na aliposhtuka akaona damu inatoka kwenye mguu. Ameota katika ndoto. Baada ya ndoto damu inatoka kwenye kidole ambacho nyoka imemuuma. Baada ya hapo mguu kavimba. Baada ya hapo kila alichokuwa akifanya kazi zake zikaharibika. Hata alipokuja tukanyunyiza damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Haijalishi walikuja kwenye ndoto ukaona unakimbizwa na unaangukia shimoni, shimo lisilokuwa na mwisho, wamekuzika katika ndoto, ninakufufua live leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Oh, haleluya.
Amina.
Oh, haleluya, haleluya.
Yes.
Yupo Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mungu mwenye uwezo.
Amina.
Mungu mwenye mamlaka.
Amina.
Yeye aliyenituma.
Yes.
Oh, haleluya.
Amina, amina.